The Green Voice. Yes, we are green.
Awali yote kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima kuweza kukutana leo jioni hii katika makazi ya dada yetu Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca katika kushiriki futari hii ambayo yeye ameiandaa jioni hii ya leo. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi ambazo amezifanya katika nchi yetu. Lakini vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake ambayo amekuwa anaionyesha kwa huyu dada yetu Mary Prisca Mahundi. Kila mmoja anajua kwamba dada yetu Mary Prisca Mahundi ameaminiwa na Mheshimiwa Rais, ameaminiwa na serikali na bado ameendelea kuwa katika nafasi yake ya naibu waziri. Hili ni jambo kubwa sana katika jiji letu la Mbeya. Mtu ambaye ameaminiwa na Mheshimiwa Rais ni mtu wa kumtunza, mtu ambaye tunatakiwa tuendelee kumlea.
Jumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndio ametupa hatua tukaweza kufika hapa na ndiye aliyempa fikra na kisha kuikamilisha jambo hili la iftari mheshimiwa wetu sana Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi. Pia ni fursa ya kumshukuru yeye Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi kwa kutualika. Kuna watu wengine zaidi angeweza kuwafikiria kualika, lakini ametuchagua sisi ambao leo hii tuko hapa. Tunamshukuru sana kwa hili na tunamshukuru kwa kujenga fikra ya kufanya jambo hili jema sana, jambo la kiibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mungu amzidishie sana na Mungu ampe malipo makubwa kwa hili alilolifanya. Kitendo cha ukarimu wa kutuita nyumbani kwake ni kitendo cha kuwakarimu wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akrama dhaifan faqad akramani, atakayemkirimu mgeni basi amenikirimu mimi. Mtume Mwenyezi Mungu anasema maneno hayo, na ametufundisha mengi katika kuwakarimu wageni na faida ambazo anazipata aliyowakirimu wageni. Tunafundisha wageni wanapokuja basi wanakuja na baraka, lakini pia wanapoondoka basi yale magumu yale machafu wanaondoka nayo, yani wanakusafishia nyumba. Kwa hivyo leo mheshimiwa, kuna jambo kubwa ambalo utafaidika. Kuna watu hapa tumeambiwa zaidi ya 300, kwa hiyo si jambo dogo. Ndugu zangu, pale ambapo mtu anaandaa jambo mpaka anakuita nyumbani kwake, anaonyesha mambo mengi sana, upendo na kujenga mahusiano makubwa sana kuliko angekufanyia jambo sehemu nyingine tu ya hovyo hovyo hivi, kwa sababu hamna sehemu ambayo mtu anaithamini kama nyumbani kwake, kwenye makazi yake. Kwa hivyo dada yetu, kiongozi wetu, ameonyesha upendo mkubwa kwetu, na nadhani lipo la kumlipa, lipo la kumlipa kwa kumwombea dua sana kwa maana nchi yetu mwaka huu ina jambo lake kubwa na zito ambalo tutaliendea. Kuna jambo la uchaguzi. Hivyo Mwenyezi Mungu ajalie utukufu wa mwezi huu uipitishe nchi yetu salama katika uchaguzi unaokuja. Na si hivyo tu, niombe pia tushiriki ipasavyo katika uchaguzi huo na tuangalie namna nzuri ya kupiga kura inshallah.
Asalamu alaikum. Nina heshima kubwa sana kwako. Nasema asante sana kwa kuitika wito wangu wa mwaliko, ukaweza kuongoza msafara wa mashehe mbalimbali kutoka kwenye jumuiya yetu ya BAKWATA, lakini vile vile ukaweza kuruhusu jumuiya ya kina mama wa Kiislamu kuweza kushiriki iftari hii ambayo nimeiandaa kwa upendo mkubwa sana. Asante sana baba yangu. Lakini tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amekuwa akituneemesha kwa neema mbalimbali kadiri kila mmoja alivyompangia, na tumeweza kuwa na mfungo mtukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Imekuwa chache, lakini ni kwa sababu ya amani na baraka ambazo tunazo Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya. Ndio maana tumeweza kuona kama vile mbona kama Ramadhani imeisha haraka. Ni kwa sababu ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana tumeweza kuona hivyo. Hivyo Pamoja na kwamba tunaelekea ukingoni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ni mwezi kwa hakika wengi tunatenda mema sana, tunaishi ndani ya hofu ya Mungu. Mimi wito wangu hata baada ya mwezi mtukufu kuisha, yawe ndiyo maisha yetu, tuendelee kuishi vivyo hivyo. Ninaamini kitakuwa ni kisima cha upendo, amani na baraka zaidi namna ambavyo tunapata siku ya leo. Shehe mkuu wa mkoa, mimi niseme tu napenda kuwashukuru wote ambao mmefika hapa. Sisi tumepanga viti 300, tunaona vyote vimeisha. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana ya kushiriki nanyi watu zaidi ya 300 hapa nyumbani kwetu. Tumeweza kufuturu pamoja kwa upendo mkubwa. Ninaamini hakuna aliyekosa, wote tumeweza kufuturu vizuri. Asanteni sana kwa kuja mama zangu huko nyuma. Asanteni kwa kuja na watoto wetu, tunawafunza vizuri. Ninawashukuru sana, moyo wangu umejawa furaha kubwa sana. Na kwangu mimi hili ni deni. Nimeona kwamba kama umeweza kualika wenzio kwa muda mfupi wakaja, basi na mimi hata mkiniambia kesho kuna hili, namuomba Mwenyezi Mungu anipe neema nisimame niweze kuja kuungana nanyi katika yote ambayo yatakuwa mbele yetu. Asanteni sana na washukuru sana.